Interview na Simon Happy God Msuva, mchezaji wa timu ya taifa, lakini pia mchezaji ambaye amewahi kutumikia vilabu vikubwa barani Afrika, lakini pia na hapa kwetu Tanzania. Sasa mambo vipi?
Poa poa.
Hongera sana kwa kuweza kushinda kesi yako.
Asante bwana.
Bwana, si kwa ubaya, kesi yako imekufundisha kiasi gani ama imekufunza kiasi gani?
Kuhusu kesi yangu hata Watanzania ambao walikuwa wajui sasa hivi wamejua, lakini pia kwa upande wangu naweza kusema imenifundisha kwamba kuna vitu vya kujifunza. Yaani nikisema vitu vya kujifunza kwenye maisha yetu haya ya mpira, unajua maisha yetu yana mwisho. Tujifunze kusave hela, kuinvest, unajua kwa sababu mimi hapa kipindi cha kati nimeishi maisha fulani ambayo ni magumu sana. Siwezi kuwa mention watu ambao nilikuwa nao karibu na kunisaidia kwa ushauri, hata kifedha pia. Siwezi kuwa mention, yani siwezi kuwataja. Lakini nimejifunza vitu vingi ambavyo vimenifanya nione kweli tunahitaji, yani mimi ndo nitakuwa funzo kwa wachezaji wengine ambao wana ndoto kama ya kwangu mimi.
Umesema kwamba ulikuwa unaishi maisha magumu, tofautisha. Ni kweli akaunti zako zilifungiwa ama tu kutokana na hamna income inayoingia ndio maana ikasababisha uishi maisha magumu?
Yani income ilikuwepo inaingia, lakini ilikuwa haijitoshelezi kwa sababu ya familia zetu. Mwana lazima niweke wazi, familia zetu, unajua ukishakuwa mtu mmoja umetoka kwenye familia, mara nyingi wanakuwa na kuangalia wewe, lakini income ilikuwa inaingia lakini sio kutosheleza sana. Na kingine nilikuwa na watu karibu tofauti tofauti walikuwa wakinishauri, wengine walikuwa wanaweza hata kunisaidia fedha kwa sababu nimeishi miezi mingi, miezi 7 sio miezi midogo. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu naweza nikasema shukrani sana kwao. Mungu aendelee kuwasaidia, kuwapigania na familia zao na mioyo yao ambayo wameonyesha kwangu, hata ambao walikuwa hawawezi kunisaidia. Wengine walikuwa wananisaidia kiroho, wanaweza kuniombea kwamba nifanikiwe. Kwa hiyo hii ni furaha kwa Watanzania kwa ujumla, sio kwangu na kwa familia yangu.
Kutokana na misukosuko ya kesi yako ulitamani kuachana na soka uende kufanya shughuli nyingine?
Ya kiukweli ilifika kipindi, ilifikia hivyo. Lakini ikafika kipindi kuna watu nilikuwa nao karibu waliweza kunitengeneza kisaikolojia, ni kama nilivyosema TFF wenyewe, Rais Karia na jopo lake kwa ujumla, na Wilfred Kidao wote na serikali kwa ujumla. Kuna viongozi baadhi wa serikali walikuwa wananipigia, siwezi kuwataja, lakini walikuwa wakinipa moyo na kuniambia bado una nafasi na bado una nguvu na bado tunakutegemea kwenye taifa. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, naamini swala lako litakwisha tu. Kwa hiyo mimi naweza nikasema ili swala langu sio swala la kwangu mimi tu, nimelimaliza mimi kama mimi. Ili limemalizika na Watanzania kwa ujumla, kwa sababu kuna wengine walikuwa wakiniombea. Ndio.
Sasa si kwa ubaya, umekaa miezi 7 pasi kucheza mpira wa ushindani kwa maana yake kwenye vilabu. Lakini unajisikiaje kuona unaimbwa sana vilabu vikubwa hapa nchini vitatu, Simba, Yanga na Azam, vyote vikiwa vinakuhitaji? Unajisikiaje?
Najisikia vizuri kwamba bado nina thamani. Kuna wachezaji wengi lakini wameonyesha heshima na kuniheshimisha kwamba Simon ni mchezaji bado mzuri na anaweza kutusaidia. Lakini kwa upande wangu kuhusu kusaini Simba, Yanga, Azam, hiyo ni siri yangu, lakini pia sidhani kama itamalizika wiki nitakuwa nishaweka wazi sehemu gani na kwenda. Lakini target yangu, na nilishaongea hii mwanzo na nairudia, target yangu ni kwenda kucheza nje ya nchi. Hivyo.
Sasa, kupita kwenye mitandao ya kijamii tunaona kuna editing ya picha Msuva akiwa amevalishwa jezi nyekundu ya Simba na Msuva akiwa amevalishwa jezi ya njano ya Young Africans. Wewe kwa mtazamo unahisi ni jezi gani ambayo ukitizama inakupendeza sana katika zile jezi mbili?
Hamna, zote ni timu nzuri. Simba ni timu nzuri, imeshiriki mashindano ya Champions League, inajulikana na ina wachezaji wazuri, na hata Yanga pia umeona usajili wao na umeweza kuona kipindi hichi wameweza kuchukua makombe takribani mawili au matatu. Kwa hiyo zote ni timu bora. Hata Azam pia ni timu bora, lakini kwa sababu hawakuchukua kombe lolote, lakini najua na wao pia watajipanga kwa nafasi yao. Nafikiri na wao pia watarudi vizuri. Lakini mimi naweza nikasema timu yoyote kwangu inafaa kucheza, yoyote nitakayoelewana nao, lakini kwa sasa hivi siwezi kuongelea Simba Yanga kwa sababu bado nina target ya kwenda kucheza nje ya nchi. Najua wanatamani ni wakiniona Simba au Yanga, lakini siwezi kusema nitakuwa Simba wala nitakuwa Yanga, ila target yangu ya kwanza na ya pili na ya tatu ni kwenda kucheza nje ya nchi.
Lakini jina la Simon Msuva lilikuwa kubwa ni kutokana na alivyoanzia Yanga mpaka alipofika sasa hivi. Kwa neno moja mashabiki wako.
Bwana, mimi kiukweli nawashukuru Yanga kwa sababu Yanga ndio klabu ambayo nimetokea na nimeondoka vizuri. Nawapenda washabiki wa Tanzania kwa ujumla, nawapenda washabiki wa Yanga, najua pia wananipenda, na sio washabiki wa Yanga tu, hata washabiki wa Simba, wa Tanzania kwa ujumla, ila Yanga ndio klabu ambayo imenipresent mpaka leo mimi niko hapa na timu yangu ya taifa pia kwa ujumla.
Niseme asante kwa timu yako.
Hapa.